TX, mimi jina langu naitwa Edison Msema, ni balozi wa hapa. TX namfahamu vizuri na nimekaa naye kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. Sijawahi kusikia tukio lolote baya kwake na nimeishi naye vizuri. Tena alikuwa ni mhasibu wangu kwenye ubalozi wangu, kama mwandishi mzuri, tulikuwa tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo hata kwenda kuona maiti yake polisi, nilihusika, nilienda mpaka mochwari kwenda kumtambua. Ndio hayo kwangu mimi TX nimeishi naye.
Alikuwa pengine marehemu alikuwa na pengine masuala ya uhalifu mtaani kwako?
Ndio nimesema TX nimekaa naye zaidi ya miaka 20, sijawahi sikia tukio lolote baya kwake. Nimeishi naye vizuri sana, ni jirani hapa na hapa, hatua mbili toka kwangu kwake. Kwa hiyo shida zote tulikuwa tunashirikiana vizuri sana.
Mimi naitwa Livingstone Kabarika Mwakipesile, ndio mwenyekiti wa kitongoji cha Mbugani.
Ndio.
TX nilikuwa namfahamu kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, lakini miongoni mwa vijana ambao walikuwa ni chachu kwenye Chama cha Mapinduzi kwa kata ya Mbugani, sio kata ya Mbugani tu, kata ya Kyela nzima wakati ule, alikuwa ni kijana Mbukwa. Alikuwa ni mhamasishaji mkubwa sana kwenye chama, alikuwa anajitoa kwa asilimia kubwa. Wilaya ilikuwa inamtegemea kwenye hamasa, na mmoja vijana Mbugani kwenye uchaguzi wetu wa serikali za mitaa alifanya kazi ya ziada sana, akihamasisha. Aliunda umoja wa kukimbia asubuhi ili kuhamasisha wananchi waweze kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hali hiyo Mbukwa nimekaa naye kwenye chama zaidi ya miaka 15 akiwa mhamasishaji mkubwa, mimi nikiwa mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa tawi mara mbili, mwenyekiti wa kata, hatimaye mpaka kuwa mwenyekiti wa kitongoji kwangu kupitia mikono yake yeye kunifikisha hapa nilipokuwa. Lakini pia jana nimezipokea taarifa, walikuja watu, mke wa balozi kuja kunitaarifu kwamba Mbukwa hajaonekana siku 5. Watu wenzie kutoka stendi wamekuja kumuuliza kwamba Mbukwa hajaonekana kule. Kwa hiyo akaja kuniambia na mimi nikasema oh, twende nyumbani. Nikamwita balozi, tukaenda nyumbani kwake tukakuta kuna kufuli. Hatimaye nikaanza kuwasiliana na familia yake kwamba labda wanajua Mbukwa yuko wapi. Alipokuja kaka yake, kaka Mbura, ambaye ni kaka yake mkubwa, nikamueleza naye tukaenda kuangalia mazingira nyumbani kwake tukakuta kuna kufuli. Akauliza, mwenyekiti, tufanyeje? Nikasema kwa sababu hajaonekana siku 5 na wewe unathibitisha kwamba umewasiliana na ndugu bado hayuko, twende tukatoe taarifa polisi. Tukaenda kutoa taarifa polisi. Polisi baada ya kutoa taarifa akasema hebu nendeni kwa yule mtu ambaye tumemwokota uwanja wa Mchaga mkajiridhisha afu mje. Hatimaye tukatoka pale jioni kanya saa 1 kasoro tukaenda hospitalini, tukafika pale tukaenda mochwari kwenda kujiridhisha. Hatimaye tukamkuta kweli ni yeye mwenyewe. Tukarudi kutoa ripoti polisi jana kwenye saa 1:30 kwamba yule ni ndugu yetu kweli, naona ndio yeye Mbukwa. Hatimaye polisi wakasema mje kesho saa 3. Tulivyoenda saa 3 ya leo wakatupa ushirikiano mkubwa sana. OCCID akatupa mpelelezi, tukaenda naye kule mochwari. Wakafanya taratibu zile za kipolisi za kiserikali. Hatimaye wakatuambia sasa tunawakabidhi. Kwanza wakatuuliza ni yeye mwenyewe, tukasema ndio ni yeye mwenyewe. Basi wakatukabidhi kwamba muendelee na taratibu zingine, pale mnapoona kuna jambo basi tuendelee kushirikiana. Lakini serikali kwa kupitia jeshi la polisi limetupa ushirikiano mkubwa hatimaye mpaka kufikia hatua hii. Na ndio tulivyotoka kule tumewatangazia wananchi. Lakini wananchi baada ya kupata taarifa kwamba Mbukwa kwa jina maarufu TX ni yeye aliyokutwa pale kwa Mchaga, kila kitongoji kimahamaki, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajitoa. Na Jumamosi iliyopita ile tulikuwa kwenye maendeleo naye, na Jumatatu ambayo ilikuwa tarehe 3 ya kuamkia tarehe 4 tulifanya naye yani hamasa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za CCM ambayo ilikuwa ni Jumatatu kuamkia Jumanne. Na Jumatatu asubuhi tukafanya naye usafi kwa kupitia chama. Hatimaye Jumanne asubuhi tukasikia mtu ameokotwa ambaye hatukutambua kwamba ni yeye. Kwa kweli kama chama na kama kitongoji kwenye shughuli za serikali za kitongoji, kama mwenyekiti wa kitongoji ndiye alikuwa anapiga king'ora kuwahamasisha watu ili waamke, kama kuna mkutano wa kitongoji au kuna shughuli za maendeleo za kitongoji, tulikuwa tunamtumia yeye kuwaambia watu. Nasema asanteni sana.
Hili tukio uliokuja kuniuliza mimi kama diwani wa kata Mbugani, Naitwa Ipiana Mwakila, ndo diwani wa kata ya Mbugani. Kweli nimesikitishwa sana na kitendo kilichotokea katika kata ya Mbugani cha unyama ambao kila mtu anashindwa kuelewa ni nini na kulikoni. Mimi nikiwa ni kiongozi wa kata, nikiwa ni diwani, hili swala nilipokea, lakini baada ya kulipokea sikujua ni nani, na huyu mfiwa aliyekufa na mahusiano naye mazuri, kwa sababu ni kiongozi wa Chama Cha Mapinduzi, ni mwenezi. Kwa majina anaitwa marehemu huyu anaitwa Francis George Mbukwa, jina la utani tulikuwa tunamuita TX. Lakini baada ya kupata mshtuko huu wa kifo nilisikitika sana, kwa sababu aliuawa kiunyama, na hili katika kata ya Mbugani haijawahi tokea kiunyama wa namna hii. Hivyo basi natoa wito, ombi kwa vyombo vya dola kuweza kufuatilia haki ya marehemu iweze kujulikana ni nani aliyefanya kitendo kama hicho, kwa sababu hili swala lililotokea limetusikitisha sana wanakata ya Mbugani kiujumla, tuseme hata Kyela nzima, sio Mbugani, kwa sababu leo limetokea kwangu, kesho litatokea sehemu nyingine, ambayo hili swala ili kukomesha, tunaomba vyombo vya dola vifuatilie hili swala liweze kujulikana. Ndio.
Kwa majina naitwa Frederick Shankaja Nisajie Mwakalukwa, ni mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mbugani. Kwa kweli swala la kifo cha TX, tulikuwa tumezoea kumuita TX kama jina la utani, kimenisikitisha mno, kwani nimekipokea kwa majonzi makubwa. Kwa jinsi nilipofika hapa na baada ya kustaafu kuingia hapa, watu ambao walinipokea kwenye chama na kunihamasisha, mmoja wapo ni kijana akiwa mhamasishaji tu wa vijana wenzake kwenye kikundi cha hamasa. Ni kijana ambaye alifanya Mbugani iwe na uhai na kuwafanya wenzake wawe na chama wakati wote. Lakini la ajabu sana ambalo mimi limenisikitisha mno, kwa sababu Jumatatu ya tarehe 3 ambayo ilikuwa tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa chama, tuliamua kama chama kwa pamoja kufanya usafi kwenye uwanja wa Mchaga, tumezoea kuita uwanja wa Mchaga. Tulikuwa naye ile tarehe 3, tulifanya naye kazi vizuri tu. Kwa hiyo yalipokuja kutokea, nasikia siku ya juzi ya Ijumaa kwamba TX haonekani wala hajulikani yuko wapi, na baadaye kuja kugundua kwamba huyo aliyekuwa ametupwa pale ni yeye. Kwa kweli nimelipokea kwa majonzi mno, yaani nashindwa niseme nini. Lakini la pili ni kwamba niombe serikali. Kwa historia niliyosikia huyu kijana, sijawahi kumsikia kwamba alikuwa jambazi au mwizi au kibaka au nini. Lakini kama liko jambo ambalo ni lingine ambalo labda ndio limefanya wafikie kumfanya walichomfanya, basi serikali ichukue hatua, kwa sababu hakuna mtu aliye na mamlaka ya kumuua mwingine. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuchukua sheria mkononi. Kwa niombe serikali kwa hili wawe makini na walifanyie kazi ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini kwa Mbugani tumepata pigo kubwa, pengo kubwa mno mno. Wakati mwingine anasema watu pengo alizibiki, ni kweli, wakati mwingine inakuwa alizibiki kwa sababu anayekuja anakuja naye kwa tofauti na aliyepita. Vipaji vinatofautiana. TX alikuwa na kipaji cha kuhamasisha wenzake, alikuwa na kipaji hata cha uimbaji tu wa nyimbo za chama na nyimbo zingine. Kwa hiyo kweli kwa kata ya Mbugani nimekosa mtu. Na tunakwenda kwenye uchaguzi mpaka najiuliza maswali sijui, lakini naomba tu Mungu atusaidie. Yeye ndio mtoaji, yeye ndio anayetupa, hapa atatupa mtu mwingine, lakini hawezi kufanana na TX.
Asante. Kwa wanachama pengine ombi wanachama.
Ya niwaombe tu wanachama wenzangu, wanachama wa CCM kata ya Mbugani, tuungane kwenye swala, kwenye msiba wa TX, tuwe kitu kimoja, tuondoe tofauti zetu kama zilikuwepo, lakini tuungane vitongoji vyote vitatu, tuungane kwenye swala la TX. Tusiwaachie watu wa Mbugani peke yake, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anashiriki kwenye shughuli zote za kata na vijana wenzake wa kata nzima. Kwa hiyo vijana naomba wajitokeze kwa wingi kwenye msiba, hasa siku ya kwenda kwenye mazishi ambayo nafikiri ni kesho.